Wito wangu kwa viongozi ambao tuko madarakani ni kuona umuhimu wa haya ambayo yameanzishwa na wazee wetu, marais wote wawili, Mheshimiwa Abeid Amani Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage hayati, baba yetu wa taifa. Ule msingi ambao umetuachia sisi, kazi yetu ni kuimarisha, na serikali hii ya awamu ya tano pia imeliona hilo na tunafanya kazi kwa pamoja. Tunafanya ziara za viongozi wote pande zote za muungano. Makamu wa rais ameshafanya ziara huku Zanzibar, lakini makamu wa pili wa rais Zanzibar ameshafanya ziara, na mimi pia baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafanya ziara ya wiki nzima, napita visiwani kote Pemba na Unguja, ili kusisitiza maendeleo, kusisitiza mshikamano, kusisitiza amani na utulivu na yale yote mema aliyoachwa na wazee wetu ambao sasa wametutangulia mbele za haki.
Asante.
Bara na visiwani ni kitu kimoja. Kwa hiyo kila tukio linalogusa maeneo yote tunashirikiana. Mmeona makamu wa pili wa rais ameenda kuzindua mwenge kule Katavi. Hii ni kuhakikishia kwamba yale ambayo ametuachia wazee wetu, misingi ya kujenga muungano na kuimarisha muungano, ndio msingi imara ambao sasa tunautaka, na Watanzania wote wa bara na visiwani watuunge mkono katika kusimamia kwa muungano huu unadumu, ili tuzungumze lugha moja, tufanye maendeleo ya pamoja, tuendelee kulinda amani na utulivu nchini kwetu. Kwa hiyo siku hii inatuunganisha katika kuleta muungano huu kuwa ni muungano wa taifa zima.